Nielewa? Kumbatie tu kwa pani. Sio amesema hapa mama zangu kusema kama sisi wanawake sasa hivi ndo tunatuna kwa mambo ya mapesa, uongo kweli? Kwa nini usimkumbatie akakubali kwenda kukuunga mkono na wewe? Tangu Tanzania hii ianze kutawala, rais wa mwanamke huyu wangapi? Sasa kwa nini tusimpe haki yake ya msingi mama yetu? Na tangu marais yenyewe ambao waliopita hivyo wameupiga kama anavyopiga huyu mama. Kwa sababu gani? Hatuna. Tuna haki ya msingi, lazima tutembee kifua mbele. Tuondoke kwanza tuanze kwenye vitongoji, tuje kwenye vijiji. Wenzetu wakikaa kwenye tathmini zao. Hii unajua hii ndio inaniuma, ndio maana naongea kipaumbele. Wakinifanyia wakilewalewa tu mimi hata umo kwenye kata nishawapiga CCM oye. Kwa sababu hata tukikaa kwenye tathmini ndugu zangu, yani wilaya nzima hii ya Rufiji, mwanamke kwenye kata mmoja tu, kata ya Utete. Sasa tunakuja tunazomewa kwa utawala huu Mama Samia, tutatoka ndugu zangu? Tutatoka. Lazima tupate mashababi. Lakini mimi nimewaambia kama watachelewa wanawake 10 kila kata, au watatu watabaki wao diwani.
Mwenyekiti sema,
Sema usiogope, sema.
kiti sema,
Sema usiogope, sema.
sisi wanawake.
Hatuogopi wanaume, sema. CCM oye! Yaani tumekosa hizi 10 tukawaachia 3, basi tujitahidi ndugu zangu. Tupate 7 tuachie 6. CCM tupate 7 tuachie 6. Mwanamke ndo kila kitu, mwanamke ana huruma. Hata sisi hapa leo tumekaa kutwa nzima hapa, ingekuwepo kuna wenye viti wa vitongoji wanawake na wenye viti wa vijiji wanawake wangekuwepo hapa leo hapa. Mnawaona wako wapi? Sio wanatuona yeye wanawake hao, au sio? Tunataka tuonyeshe wanawake wetu. Lazima yarudi majina mawili ya mwanamke, jina moja la mwanamume. CCM oye! Sasa ole wenu msimuunge mkono. Mtaniangu. Naombeni mumuunge mkono huyo mwanamke. Lakini awe mwanamke ambaye anaweza kufanyaje? Kutusemea. Mwanamke ambaye mwenye nini? Mwenye sifa. Wenzetu wale ujitae ngonde ye wando kuiye ya. Kabutukana kaisa. Ya mumbakie ngigaga lyo galio. Ya mwana kunalu ya kani ukoya. Kankungunda, kankungunda. Wakoya ukoya kwa wakoya ai. Vulani huyo ale pale ule ninambia usimwambie mama yako. Sijui mnanielewa? Ya mwana ngonjike ngonjike kwa. Kono yene kukoto. Niyo nalome nyine. Kinalome yene kikatenda kasi lelo niyo anwawa. CCM oye! Nina watu ala baba leo. Sasa narudi tena kwenye Kiswahili mama zangu. Huu ukatili upo. Tuangalieni watoto wetu, kwa sababu hata hiyo siku ya kwanza aliyomkuta anatagaa mimi nikahisi mbona kama huyu mtoto huyu kuna jambo. Lakini akasema nauma upele, na yule akamwinjikia maji akaenda kuingia. Kawaida sisi akina mama ilibidi athibitishe kwanza kweli anaumwa upele. Sijui mnanisikia? Kwa hiyo pale pale ingepata maana. Kwa maana hiyo yule mtoto inaonekana sio yule mtoto mdogo lililomwangukia lile boya, kwa sababu ni makamu mwezie tu, wana hata wakubwa wana mume. Asingeharibika kiasi kile, umenielewa hapo? Lakini yule mtoto kinachoasilia sasa hivi, yule mtoto anakula, anashiba, mama yake sio mtu wa shida, kwa sababu ndi mpangaji wangu kweli, naliamini hilo. Yule mtoto kila anacholilia anampa, lakini hali yake sasa inazofika. Inawezekana kwa sababu watoto wetu wengi hata wadogo wadogo wanapata na nini kuathirika kutokana na tumboni mwa kina mama. Inawezekana hata yule mtoto kaathirika, ndugu zangu. Mimi muda huu kweli mama zangu nimechelewa, lakini najua mpenda sana niongee hapa. Kesho mpaka kesho kutwa tucheze, kwa sababu hata kwa pale kuja kuzunguka hapa Mduara tukacheza sport au Kinyantindi bado. Uongo kweli? CCM oye! Sasa dada Zenabu hao wananiambia muda tayari. Mimi hapa sijacheza sport,
Kutoka nyanda za juu Mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.